Is a spirit. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Please turn your ways, Lord. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Please turn your ways, Lord.
Ladies and gentlemen, this is Fagilia TV, Bonga na Msanii Show, one of the biggest show in East and Central Africa. Na leo venye tuli promise, leo tuko ndani ya Grand Gospel Empire. Nakwambia this is the one of the biggest studio in Kenya. Na iko ndani ya Thika Thika. Watu wangu wa Thika Thika 237. Naona mko ndani kabisa. I go by the name MC Josh, your boy, all the way from UK, alongside
D, you can call me D or you can call me Doreen, D the actress, that's my name. And today we have a very, very big artist ndani ya Grand Gospel Empire. So tunamletea and he can just tell us what he does na action.
Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Please turn your ways, Lord. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Please turn your ways, Lord.
Sijui hata mimi nijaribu ama unaona vipi co-host?
Jaribu, yeah.
Nijaribu. Wacha tuende kazi, wacha tuende kazi.
Tuanza na gospel.
Tuende kazi. Corruption. Pia we jaribu. Hebu tukusikie kwanza we.
No, sasa sijakunywa kitu, so yeah. And so in this show, we're going to ask our guest very many questions zenye you guys are always expecting. So, guest, utatuambia majina yako, you'll tell people where you come from and how people can get you.
My name is Reuben Prince. That's my official music name. And my official name, the government that knows, the government of Kenya, is Reuben Kariuki.
Yaani jina ya huduma inaitangwa huduma namba.
Huduma namba. Jina ya ID ni Reuben Kariuki.
Aha.
And mimi nimetoka kwetu nyumbani. Kwetu nyumbani ni Kirinyaga.
So wewe si mtu wa UK.
Watu wa Kirinyaga.
Unajua
Watu wa Waiguru.
Watu wa Iguru.
Waiguru.
Yeah.
Aha.
Kwetu nyumbani haswa ni Kirinyaga. Lakini ni huko Thika sasa ndio naweza sema ni kwenye mimi nakaa.
Yeah, where people can find you ni Thika.
Yeah.
So, unafanya nini haswa? Apart from singing, what else do you do?
Apart from singing,
Yeah.
I'm a ministry man. I do
Yeah, you own the empire.
Ministry.
In the empire, you the
But tuko ndani ya Empire na feel ni kama nimeongezewa kidi.
yeah. So you're the king in this empire, you're the king.
Aha.
And but okay, hii empire yako iko na, yeah, you do the gospel music. What else is in, you have the studio thing and
Okay, in this studio tunafanyanga audio production, video production, photography, wedding coverages and also meeting coverages, the special meetings.
Wow.
Unajua wale wadosi wanatakanga zile meetings zile private.
Wale wadosi wale.
Yeah.
So unaweza tuita, tunakuchukua hiyo meeting, labda unaandika will yako na labda unataka watoto wako waone evidence. We can also come and do that for you.
Wow, this is a very, very big empire. Yeah, it's big hadi wedding. Umesikia kuna wedding.
Yeah, hadi wedding Itarumbeta.
Yeah, so next.
Na hiyo wedding coverage inakuja na band na bado inakuja na videography na photography.
So the band is yours.
Ah, kampuni.
Empire.
Wow, the empire, the empire. This is an empire. So.
Wow.
So tunakutafutia wenye unataka and then so wedding yako inakuwa sawa.
Wow. So how long have you been this? When did you start this empire? Ulianza wapi? Where did you start?
Actually mimi hivyo nimaliza high school. And
High school.
What?
hivyo nimaliza high school. I had that. Okay, I started music in 2005, doing music, playing keyboard, like not professional.
I started professionally 2016. And then saa 2016 nikakulia za kanisa hizo za kulipwa per Sunday per Sunday.
Yeah.
So sana sana wewe ni kama umelelewa kwa kanisa.
Na gigs.
Yeah.
Actually my biological mom, she's a pastor.
A pastor.
Wow. Wow.
And she has a church. So na si ati niliokoka.
So wewe ni mtoto wa pastor wewe.
Mimi ni mtoto wa pastor mimi.
Yeah. So
Unajua kuna mahali nimepitia nikikuja huku, yani nikikunywa mafuta na ile gari yangu ile.
Eh.
So tumepitia mahali nikasikia watu wakisema hivi, sijui watoto wa pastor hawakuangi wazuri, sijui mimi kwa nini.
Ah, actually wacha niwaambie kitu moja. Not all people are the same, eh?
yeah.
Kila mtu ni different. Actually kila mtu unajua, kila mtu ako na experiences yake. But according to me, not all pastors' kids are bad.
Yeah.
Not all.
So those people were wrong.
This is an evidence.
These are evidence.
Yeah, an evidence. Sure.
It's a nice one.
In 2005, that was way back. You said you started music then. So, okay, personal, but Kuni, how old are you?
I kinda not say that.
Okay.
It's a private.
Okay. Private.
Hiyo ni ID na serikali.
Okay. So you started music like, as in kuandika, kuperform,
Kucheza tu.
kucheza the, oh, yeah.
Keyboard. So unaiona.
So that's great. Wow, and it has grown toka. As in, when did you start this empire?
Last year.
It's way grown. Inakani imekaa for a long time.
By the way, ukiwa pale nyumbani, wacha nikuambie.
Last year.
Hapa nakuambia tuko ndani ya Empire.
Mm.
Yaani sijui niseme. Yaani nakuambia huku kunaweza huku kabisa.
Yeah.
Itabidi utembee kama uko Thika, tembea Grand Gospel Empire.
Mm-hmm. Biashara Street.
Biashara.
Biashara Plaza.
Aha. So msanii, hebu tuambie kuna wasanii ambao umewasign kwa hii empire yako?
Actually, unajua kuna zile protocols zenye msanii lazima afuate so that you can be signed in.
Mm-hmm.
For now, hatujasign wengi, not all, but hawajafikisha watatu wenye nimesign.
Mm-hmm. But it's still growing. Mm. Wow. So how can people find you in social media and
Social media, Facebook utanipata na Pastor Reuben, na bado the account, the page is Pastor Reuben.
mm-hmm.
Kwa account ni Reuben Prince, Instagram Reuben Prince still, YouTube Reuben Prince, Twitter Reuben Prince, WhatsApp.
Ruben. Naona kuna swali hapo watu wanauliza hivi.
Ehe.
Aha. Hebu niambie zile challenges ambazo umepita kwa hii entertainment industry.
Yeah, wewe kama msanii.
Kama msanii.
Mm-hmm.
Zile challenges nimepita ni mingi. Pitia ni mingi. Kukosa kupata the real friends.
Oh.
Reference. Yaani unamaanisha aha.
Wanakuwa haters.
Okay, there's someone I usually tell my staffs wenye wako hapa, if you want to know your real friend, either fungua biashara ama fungua kanisa.
Yeah.
Those two things ndio utajua your real friends ni akina nani.
In terms of support.
In terms of support, in terms unajua kuna msee unaweza fungua salon, sema ufungue salon.
Mm-hmm. Yeah.
Kuna msee anaweza dem mwenzako tu ni beshte yako na labda mnalala place moja, atengenezwe nywele pale kwingine na anajua uko na salon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Friends. Friends in quotes.
You see now?
And have you ever faced this challenge yenye ulisikia kuacha? When you started this empire, ushai feel unaweza wacha?
Kuacha. Nisidanganye, ishai come through, but through grace of God bado iko tu.
Mm-hmm.
Bado naendelea tu.
Amen, amen.
Yeah, through the grace of God bado inasonga. Amen. So, and how many people have you like supported or yeah, umewa you mentoring?
Kumenta ni wengi.
Mm-hmm.
Ni wengi.
So can you shout, as in, can you say them, like shout out to them?
Ni wengi.
Na wanasikiliza sana.
Yeah. Just a few, just a few.
Just a few.
Yeah.
Kuna my junior youths in the church kule kanisani.
Mm-hmm.
By the way, hiyo church inaitwaje? Mimi ningependa kuja kwa hiyo kanisa hiyo.
God's Vision for the World Ministry.
Aha, iko located wapi?
Mwea.
Mwea. Oh, unaendanga all the way to Mwea.
Mwea kila weekend, Mwea kila weekend, Mwea kila weekend.
Ah.
Wow. So from Thika to Mwea every weekend.
Every weekend.
Amen. Yeah, that's big.
Grace, grace.
That's big.
Aha.
And how do you deal with your haters?
Haters.
Yeah.
Okay, you know the Bible says that love is beyond hatred. The more you hate me, the more I love you.
So you don't hate them back.
So you love my post ama do you love my post?
Mimi si hater. I'm not an So you instead, like, you don't hate them back, you love them.
You know, hate is defined in a very big thing. Eh?
Yeah.
You can hate someone because of a character.
Oh, character.
You can hate a person because of her uniqueness.
Mm-hmm.
You can hate a person because of her religion. You can hate a person because of her culture or her doctrine, how she's doing things. Eh?
So I'm asking how you deal with haters wa empire yako.
Haters wa empire yangu, me, I read in the Bible Psalms 55 verse 22.
Yeah.
I cast them as a burden to God.
It's a burden to God.
Yeah.
So who is your role model by the way?
That's all.
Your role model.
Role model. I have many. I have many. But my first, first, first is my mom.
Your mom.
Wow.
Mom is watching right now.
Shout out to your mom at home.
Big up mom. Mom, we miss you, mom.
My mama.
Oh, your mama.
She's your first role model.
She's the first.
That's so good. Like people choose their mom most. I can say also my mom is my role model. Shout out mom wherever you are. And then let me ask you, so when you, as in, how do you plan your empire? How do you plan? Because I find it, as in, watu hupitia, yeah, when you have staffs, who do you entrust? As in with your work, as in, how do you plan? How do you plan yourself?
Okay, the Bible says in Romans 12, verse 1 2, transform your mind not into the worldly manners, but into a godly manner, so that you can know the God's will in good, acceptable, and perfect will of God.
Oh my God, you didn't know the Bible. You got everything in the Bible. That's so heavenly.
So when you just realize that God is in control, you know, this is a gospel studio.
Yeah.
This is not any other studio.
It's a
Yeah, it's a gospel.
This is a gospel studio,
gospel one.
Yeah, yeah.
and gospel belongs to Jesus Christ.
Yeah, sure.
Doesn't belong to me.
Sure.
So I give God everything. I just to plan everything.
To plan. Mm.
I can plan, I say today we'll do this and this. But ikifika saa 7, mimi nimeitwa place ingine.
Yeah, but mm-hmm. Yeah.
Ah, sure.
Wow.
So let me nikuulize swali yani. Hmm? Sijui kama ushaipatana na mtu yani pale kwa njia ukitembea tu akakwambia we nakuchukia tu sana yani, akakwambia we hakuna kitu unajua, we hata hakuna yani, hautaomoka yani, hautawahi make it. Sijui kama ushaipatana na mtu kama huyo akakudiscourage yani.
Actually, since I was young, okay, since I was very young, nilikuwa nasikia story yangu na my mom alikuwa anasema ya kwamba when I was young I was not able to walk. I was like a crippled child. So watu walikuwa wananimock.
Na saizi unaweza tembea kweli, unajua?
Because sasa natembea kabisa.
Oh.
Sasa natembea kabisa. So my mom told me that those people that were mocking her, that I'm, you know, my dad is a principal, so ulikuwa unasikia ambiwa, mwalimu amezaa cripple. Hivyo wamecheka, wamecheka, wamecheka na wakamaliza kucheka. Nikasimama na nikatembea. Alafu nikarudi nikakaa another like 1 year kama sijaitembea tena.
Wow. Wow.
Wow. I'm telling you, it's getting sijui it's getting moto, yani fire.
You are shamed Yeah.
Wow.
Just fire.
So such people they don't wanishtuangi. Wanishtuangi nakwambianga, okay, sawa.
So wow.
I take them like Penina.
Wow, the Bible again.
Penina.
Yeah. This is so heavenly. So Reuben, can you tell the people? I know I'm asking for your ladies. Do okay, hope si personal sana. So do you date? Are you dating? Are you single?
That's a bit tricky question.
No, just are you single? Are you dating? Are you taken?
Actually, that's a bit personal. But I'm not dating right now.
Oh, you're not dating. Mnasikiliza kuna mnasikiliza pasi a date.
Her dates. Chances.
So kuna wasupa wamerelax tu pale kijani wana watch hii show. So wamekuwa wakijiuliza hii show.
Ama wanaweza jina crush. Umekucrushia.
Unajua mnaweza DM by the way. DM, DM. Tunamtumia namba yake. Na ukumbuke ni pasi. So kama hujui neno wewe.
Then Reuben, ningetaka uambie watu, those who are watching and listening, wenye wanataka kuanza to have an empire like this, what can you tell them? Is it easy?
Know your ways. The Bible says in Psalms 91 verse 12 that he shall send angels to guard you in your ways, not in Josh's ways, not into these ways, but into your ways.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Sure.
So if your way and God planned your way to have an empire, well and good, you shall have it. But if it is not your way, just leave it.
So in short, talk to God. God first.
Talk to God.
Yeah.
Najua tunasemaga God will not screenshot.
Yeah. You talk to God first before anything.
Na God hawezi kublue tick by the way.
Ah.
So talk to God.
So,
Najua au madem coast tunaweza kuja. This is Bonga na Msanii Show.
okay. Yeah.
So au madem unajua huwa na blue tick msee, but God will not blue tick you.
Yeah.
Yaani hata hawezi kugrey tick yani. Ongea na Mungu.
God first.
Aha.
God first before anything. So Reuben, okay. Do you face challenges now that unafanya unajua we ni msanii and you still kuna venye usanii and God stuff sometimes people criticize. Yeah, so how do you deal with that?
Usanii ni title tu, but story ya God ni relationship.
Yeah.
Those are two different things.
Wow.
Kwani pasi
Wow.
leo AKOTHEE. Unajua AKOTHEE?
Namjua. Kwa nini sema simjui?
Yeah, pasi anamtambua AKOTHEE. So AKOTHEE akupigie simu leo akuambie anataka mfanye collab. Wewe unaweza kubali?
What do you say?
If it is the perfect will of God, I'll do it.
Wow.
And how do you know it's the perfect will of God?
How do you know the perfect will of God?
Yeah.
If the conditions is there according to the ways of God.
Oh. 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 So you hautasema tu no.
Ah, mimi sitasema hapana. Kwa ni binadamu tu kama mimi.
Yeah.
Na hakuna
AKOTHEE penye uko saizi, mpigie simu mfanye collabo.
mwambie akuje tu tutafanya if ni mapenzi ya Mungu. You know, there was a girl when I was in college, when I was studying production.
Mm-hmm.
I was telling my guy just a few days ago mwenye ana produce hapa.
Mm-hmm.
There was a girl alikuwa is like hizi michanga michanga, and then tukiachana tukaenda kugraduate. Actually she graduated before me because alipewa cert before me.
Mm-hmm.
Akaniambia sitapatana. Nikamwambia aje, ifika ni mapenzi ya Mungu tutapatana, ifika si mapenzi ya Mungu hatutawahi patana. Until today hatujaipatana na huyo msichana. Na nikiingia kwa hiyo studio ya shule naambiwanga ametoka tu saa hii.
Why?
Nikitoka ananiambia, ah, Ruby ametoka tu saa hii saa hii. So if it is the perfect will of God,
Yes.
that's it.
Okay.
For sure.
Talking of graduation, so there is this thing with wasanii, as in msanii, people think as in kama wewe ni msanii you haven't been to school or something, ama kuacha because ulikuwa msanii hadi ukiwa shule, how did you manage school and usanii?
Ah, mimi masomo iko inaniingia, nisikudanganye. Mimi biological physics, ah, hapana, hapana, hapana. Mimi kitu ilikuwa inaniingia ni muziki. Hata wenye tumesoma na wao high school, najua ataona tu.
Mm-hmm.
Kina nani na nani?
Akina Eriko, akina Devi. Wanajua tu. Tukienda, okay, that time nikiwa high school sikuwa nimeokoka. I gave my life to Christ in 2014.
2014.
Yeah, 2014. So before that, nilikuwa nashika mic ni kurap.
Kurap tu peke yake. Yaani wewe ulikuwa unachapa gengeton ama?
Hiyo time genge tu na iko. Hey, ilikuwa lakini haikuwa kaa venye iko saa hii.
Na unafikanga place you una miss your life ya kurap and all that stuff. Do you miss?
Yeah, rap. I love rapping, but Unajua rap inakuanga, rap si lazima tikue in that side.
Mm-hmm. Yeah, obvious.
Eh?
Mm-hmm.
I love rapping, lakini now nakwambia perfect will of God.
Yeah.
It is not now that it's not the perfect will of God me kurap side.
Mm-hmm.
It is not.
Ben, if someone came here na anataka umsaidie na kuproduce music yake kwa in your studio na si gospel, what's your response?
Mi hapa ndani hatufanyangi secular.
Yeah.
Hata kidogo, hata ile kidogo.
Mm-hmm. So it's just gospel.
Strictly gospel.
Gospel.
Wow.
Sasa mtu kaa huyo venye tumeuliza AKOTHEE ukasema yes. Akuja kuambia anataka kufanyia kwa hii studio. Yeye hataki studio ingine, anataka tu hii peke yake. Wewe unaweza fanyaje?
Is a no.
No.
Na akitaka gospel, amtoe tu gospel.
If it is a perfect will of God, atolee hapa. Well and good.
Yeah. And it's gospel.
Tukasonge.
Na kama anataka kufanyia peke yake, si tunamjua si mse wa gospel, but anataka kufanya tu peke yake.
Just gospel.
Acha nikwambie kitu moja. Praise songs is everybody that breathes. Anapumua. But a worship song, who worships the Lord is the one who worships in truth and in spirit. Those are two different.
Even in gospel sometimes
Nasema aje?
Mm-hmm.
Unaona like tuseme, what I say, I don't want to mention someone, eh?
Mm-hmm.
These people wenye wanaimba praise songs, eh?
Mm-hmm.
They can unaweza imba praise song, tunakusifu blah blah blah.
Mm-hmm.
I don't want even mention wimbo ya mtu.
Mm-hmm.
You can praise song, you can praise God even if you are an unbeliever.
Yeah.
Even if you are a pagan, you can praise God.
Mm-hmm.
Even if you are in something cultism, you can still praise God. But worshiping, you can't worship him if you're not in truth and in spirit.
So,
I need to be a worshipper by the way. This is Bonga na Msanii Show. Nakwambia hii ni ile show kubwa sana yani, watu wanapenda kuiwatch sana. So you just tell a friend to tell another friend.
mm-hmm.
Aha. So tuko hapa hii studio by the way. Hii studio nakwambia nimejionea maneno.
Yeah.
Yaani nimejifunza kucheza gitaa yani.
It's a big empire, a very, very big empire, by the way. Na inaitwa GRANDGOSPELEMPIRE. You can find it in Thika Biashara Plaza.
Hebu tuambie inapatikana wapi yani?
Biashara Plaza is a big building. Iko tu hapo opposite Equity, neighboring to Naivas.
Mm-hmm.
Alafu tu studio iko huku basement, so it is a room B13.
B13. So ukishafika B13 umefika Empire.
B13. Umefika nyumbani. Umefika nyumbani.
And Reuben, how many songs have you done as per now?
Kwa hii studio ziko zimelala hapa ni mingi.
Mm-hmm.
Unaweza tuchezea kiasi kamoja ama
Yeah.
yenye iko jikoni ama
Yenye iko jikoni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nitakuwa nimekosea. Nitakuwa nimekosea sheria.
Okay, how soon? How soon do you expect something new from you?
Before tufike December nitakuwa nimeachilia mingi.
December. So December imebakisha ngapi?
Before tufike December.
Imebakisha September.
Bakisha September, October.
So wewe sahii kuna corona, unajua sahii hakuna events.
Yeah.
Sisi watu wa entertainment tunaumia sana. As in wewe sasa una survive aje? Yaani do unatoa wapi yani? Hakuna do saizi. By the way, ile pesa ya serikali ulipata ama
Ya wasanii.
ya wasanii?
Ilikuwa ngumu.
Sijui ni vile ilifika Githurai ikarudi ama ni nini, siko sure. Siko sure.
It was hard.
Siko sure. About now getting the money, the cash, eh?
Yeah.
Okay. Like I have said before, God created the birds. Sawa?
Yeah.
Aliumba ndege na hawa ndege hukula kila siku. Na wanajenganga nest kwenye wewe mwenyewe huwezi hata kaa.
Yeah.
Na wananyeshewa na hawawezi kufa. Yes, kuna wao wanakufanga, so tusiweke in that.
Yeah. Yeah.
Lakini most of them hawakufi. Lakini the following day, which is now assured of, lazima wakule. Even though anakaa Sahara Desert, atakula hiyo siku.
Hawana fridge, hawana anything.
Na wana anything, na maybe hata chakula yao haiharibikagi. So the Bible says in the book of Matthew, if the birds iko hivyo, what about us humans?
Mm-hmm.
And we are more important.
More than the birds.
Yeah.
For sure.
When you seek the kingdom of God, everything shall follow you.
Amen. Amen.
Enyewe Bible.
Yeah.
Sijui ulienda shule ya nini inaitangwaje, theology ama?
Theology.
Yeah.
My mom ndio amesoma theology Pan Africa University. But mimi ni kusoma tu.
Kusoma tu and you know na yeah, you quote
All through your mom.
Nasoma chini yake tu,
the Bible so much.
Yeah.
ananifunza how to prepare a sermon, all those the general general things.
Mm-hmm.
Hizo zingine ni kujiresearchia tu na through the revelation of God.
Oh, the revelation of God.
Mm.
I pray for the revelation.
Mm.
Ningependa pia mimi kuwa hivyo. Yaani ikianza show naanza tu na ka Bible. Oh, Bible verse, sorry.
Unaanza na John. Jesus wept.
Kuna Joshua chapter 1 verse.
And Reuben, how can you tell people about hii kitu inaenda viral about wasanii and depression and all that stuff? Juu watu wanasema ni story na pesa.
Mtu akuwe
So,
mtu akuwe real bana. Be real.
don't fake.
Be real.
Yaani kama unajua kuna
Kama una gari hauna.
Kama una gari hauna.
If you don't have a mansion, you don't have.
Unaona? Thank you. If kuna kaa bed sitter, kaa bed sitter.
Kubali. But sasa shida ni people are like, unaona saa hii hakuna pesa because wasanii wameaffectiwa sana. So people are like, they see you walk, they see you na matatu, they're like, no, wewe ni msanii.
That's your problem.
yaani ukipata msanii pale kwa bus mlipie tu, ukimpata kwa mat mlipie tu fare.
Yeah, don't look at them like, what? Yeah.
That
Yaani saa zingine mnatuangalianga nikaa, yaani nimekuibia akili ama
Ukiitisha hiyo change ya Selasi.
ama 10. Thank you.
Just let them be.
Eh,
Yeah, wachaneni na wasanii. If they don't have a car, mkipanda gari na wao, just don't look at them. Like the phone they are using, wamevaa kiatu gani, you're killing them. Yeah.
For sure.
but don't create attention.
Do you guys create wasanii
Ukivaa ma bling bling sana unajua.
Unaweza. Unaweza create attention.
na maselfie?
Unaweza create attention. Don't create attention.
But I think sahii wamekuwa humble sana.
I'm very sure of like say nimepatana na wasanii wengi sana huko Thika. Wengi, they are around like five of them.
Na usinitaje, usinitaje.
Nimepatana na Danny Gift, nimepatana na mwingine jina John Praise and others wengi wakubwa sana.
Mimi niko hapo kwa others.
But tunapatana, brother uko sawa?
MC.
Yeah. But huwezi mjua, huwezi mjua.
Akitembea tu mtaa. Amevaa kofia ama?
Avalia kofia, amevalia majacket, huwezi
Mask, mask. Huwezi
Oh, mas.
elewa.
mjua.
Huwezi mjua, but the moment umeanza kucreate attention, unaanza kuhire gari yenye hutaweza kulipa by the end of the day, utajiletea shida.
Yeah, talking of attention hata, how do you deal with public?
Juu
Ukienda uko in public and people are all over you. Can I take a selfie?
public, yeah, public.
Can I? Yeah.
They are like my family.
So no zile ma distance and hey, kuna wasanii jameni.
Mm.
They have even bouncers.
Na hiyo wasanii kuna moja imenikumbusha hivi pale social media pale.
Kuna wao.
Inasemekana wasanii huwa hawa reply message za nini, yani hawa reply hizo ma text za nini za mafans.
Yeah.
Unajua levels ni different.
They grey tick.
Unajua levels ni different.
Mm-hmm.
Na the more you grow, the more you get a lot of people they want to talk to you.
Yeah.
Na wewe si computer kureply kila mtu. Wewe ni binadamu.
Zako una reply kwanza, zako huwa pale FB
I do reply.
Zote.
tukiangalia tunapata ume reply.
Not all, but the which are genuine.
Yeah. Sure.
If you are genuine, I can work with you. If you are not, forget it.
But see pride ama anything.
I see pride, but time, levels, all those things.
Time also.
Na kasa hii, you have a lot of schedule. You have a very big schedule, a very tight schedule. And then umepata text kama 100 na una drive na unatakikana by saa 7 uwe place fulani.
Yeah. That is hard.
That's very hard.
Way harder. So can you tell people your plan? As in, what's your plan, your big plans? What should people wait for?
Mm, more and more.
One more.
That is
This year ama next year? This year.
it's like so concealed. More and more. It's okay.
Eh?
So guys, wait for more and more.
More and more.
More of this empire. More.
More and more.
Sure.
More and more. Hata ni gitaa mingi. Gitaa zitakuwa.
Even if it's another empire, unaweza fungua another empire.
Branch. More and more, more and more.
Another branch. Karibu sana huko UK by the way.
So again, this is
Tunakuja. Oh, by the way, mi nilizaliwa UK by the way.
Oh, UK, you are from UK.
United of Ukambani.
Tutaongea the UK, na umechoma. Tutaongea the UK. Ladies and gentlemen, thank you for watching.
Pole ya kuchoma.
This is Bonga na Msanii. So continue watching, continue subscribing, continue viewing, continue sharing, continue commenting, continue liking, continue mufanye kila kitu.
doing everything. Yeah. Thank you for watching this show. And Reuben, again, remind people your social media platform.
My social media platforms, Facebook account is Reuben Prince, page is Pastor Reuben, Instagram Reuben Prince, Twitter Reuben Prince, YouTube, and it's like everywhere is Reuben Prince.
Na kwa TV, bado Reuben Prince. What about the Empire?
The Empire. The Empire has its own pages.
Pages.
YouTube, GRANDGOSPELEMPIRE. Everywhere is GRANDGOSPELEMPIRE.
Everywhere.
Yeah, you can do some action as we end the show.
Actions are kuimba.
Yeah.
Okay.
Kuna ile ngoma yako nimesikia. Hebu chapa hiyo ngoma hiyo.
Yeah, corruption ama ingine.
Ile ya corruption. By the way, kuna ngoma ya corruption.
Yeah, corruption.
Corruption.
People wonder why the crops are being destroyed. People wonder why the tax is being stolen. But I've come to tell it's all demonic. I have come to tell it's all demonic. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Please turn your ways, Lord. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Please turn your ways, Lord.
Corruption is a spirit. Corruption is a spirit. Nimetoka Nairobi nikakuja huku. Yaani namshukuru tu Mungu kwa kutusaidia kwa kuwa pamoja nasi. That is a wrap by the I go by the name MC Joshu.
And Dee the actress. See ya.
Bye bye bye.